تحذير من أهل الضلال هذا واجب، تحذير من الأخطاء في أمور الدين هذا واجب ونصيحة للمسلمين، وليس فيه غيبة لأنه مقصود به النصيحة وليس المقصود به تنقص الشخص. الغيبة إذا كان المقصود تنقص الشخص، أما إذا كان المراد نصيحة المسلمين وبيان الخطأ للناس فهذا من النصيحة، والدين النصيحة كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. نعم.
الكلام في أهل البدع ومن عندهم أفكار غير سليمة أو منهج غير مستقيم هذا من النصيحة وليس من الغيبة، بل هو من النصيحة لله ولكتابه ولرسوله وللمسلمين. فإذا رأينا أحدا مبتدعا ينشر بدعته فعلينا أن نبين أنه مبتدع حتى يسلم الناس من شره. وإذا رأينا شخصا عنده أفكار تخالف ما كان عليه السلف فعلينا أن نبين ذلك حتى لا يغتر الناس به. وإذا رأينا إنسانا له منهج معين عواقبه سيئة فعلينا أن نبين ذلك حتى يسلم الناس من شره. وهذا من باب النصيحة لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم.
الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Babi fillah, leo tukiwa ni mwezi 11 wa Rabi' Thani, barakallahu fi, mwaka wa 1446 ya Hijiria. Kabla hatujaingia katika darsa yetu ya Bulugh al-Maram min adillati al-ahkam lil-Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, kuna jambo ambalo ningependa kuligusia kwa dakika chache katika mijadala au maneno yaliyowekwa kwenye channel inayoitwa Salafi Channel. Waliweka maneno ya Sheikh Al-Allama Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah na maneno ya Al-Allama Baqiyatu Salaf Sheikh Saleh Al-Fawzan hafidhahullah, kuonesha ya kwamba kumrudi mtu na jarhi na ta'dil ni katika tutahitaje nasaha, ni katika nasaha. Maneno ambayo yaliyozungumzwa na maulama hao wawili ni maneno ya sawa na ni maneno ya haki, lakini tuseme imma ukosefu wa elimu na ukosefu wa ufahamu ya wale wanaosimamia channel hiyo, na kukosa kuwa na insaf ikiwa wao wanajua au ikiwa wao hawajui, laiti wangewauliza wale walioko karibu nao ambao wana ilmu. Maneno haya yaliyotajwa ya maulama hao wawili ni maneno ambayo yako sawa na si maneno yaliyo na matatizo yoyote. Lakini haya maneno yanabafanuliwa vipi au yanabebwa vipi? Tuko pamoja ikhwa? Maneno yaliyozungumzwa pale natarajia ikhwa watayaweka tena pale, wayaweke, wayabandike ili watu wayasikie kwamba ni maneno sahihi kabisa, wala sihitaji kuyasahihisha mimi kama mimi, bali ni maneno yaliyozungumzwa na kibar katika kibarul ulama. Lakini mahmal ya maneno haya, hapa ndipo huwa wababaishaji na watu wa talbis au watu wasiojua na kutofahamu na kutoelewa maneno ya maulama, maksada yao na malengo yao, huwa wanapotosha wengine.
Na mimi singeyazungumza ila ni kwa sababu ya kwamba masala haya ni dini na tayari kuna watu wameyasikiliza, wasije wakapotea au wakaghurika na watu hao. Haya maneno yaliyozungumzwa pale yanahusu kumtahadharisha mtu wa bid'a, kumtahadharisha mtu wa bid'a kwamba mubtadi au mtu wa bid'a lazima atahadharishwe, ni lazima abainishwe na ni lazima lizungumzwe, kwa sababu yasipobainishwa na kuzungumzwa mtu wa bid'a, watu watajua vipi kwamba huu ni mtu wa bid'a na maneno haya si maneno sahihi? Huenda watu wakaghurika naye, watu wakapotea. Kwa nini? Kwa maneno yake. Tumeelewana mpaka hapo kwamba maneno ya Sheikh Saleh au al-Allama Sheikh Saleh Al-Fauzan kwamba kumtahadharisha mtu hiyo ni katika nasiha, ni katika nasaha. Yule aliyekusudiwa pale ni mtu wa bid'a, mubtadi. Lakini mtu wa sunna, ambapo mtu wa sunna ndo twarejelea katika maneno yale ya Sheikh Ibn Uthaymeen ambayo yapo kwenye kitabu hiki, Kitabu al-Ilmi, hii Kitabu al-Ilmi, peji 157. Peji ngapi? 157. Maneno yameanza namna hii. Sikizeni suali. Wasuila fadilatu Sheikh a'la Allahu darajatahu fil mahdiyin amma yahsulu min al-ba'd min al-wuqu'i fi a'rad al-ulama'i. Hakutosheka hapo muulizaji, bal akasema ar-rabbaniyina walqadhi fihim wa ghibatihim waffaqakum Allahu ta'ala. Yani shekhe aulizwa, muulizaji asema Allah akutukuze zaidi, akunyanyue daraja za juu. Tuelezee kuhusu yale mambo yanayotendeka na baadhi ya watu kuingia katika heshima na kuvunjia heshima za wanazuoni warabbaniyina, walezi, yani wanazuoni wa sunna. Shaona, hawezi muulizaji kutumia lugha hii kwa watu wa nani? Watu wa bid'a. Alulama arrabbaniyin ni watu wa sunna, na kuwatweza, walqadhi fihim, na kuwatweza, wa ghibatihim, na kuwasengenya. Wafaqakumullah. Kwa hivyo hapa shekhe anaulizwa kwa wale ambao wanaowatweza, wanaowavunjia heshima maulama wa sunna. Nataraji vijana wataweka klipu ya masala au jawabu ya shekhe, sitaki kulizungumza kulisoma mpaka mwisho, lakini asema la shakka, shekhe asema anna alwuqua fi a'radi ahli alilmi, kuwavunjia heshima wanazuoni almarufina, wanaojulikana binushi, na kutoa nasaha, wa nasri alilmi, na kueneza ilmu, wa da'wati ila Allah, na kulingania kwa Allah, min a'zami anwa'i alghiba, ni miongoni mwa aina za ghiba, usengenyaji, allati hiya min kabairi adhunub. Sasa mimi naambiwa nadanganya watu. Mimi niliposoma yale maneno yakawa makala pale katikati ya kwamba mwangalie Zeinul Abidin anawafanya nini? Anawadanganya Waislamu kwamba kutahadharisha na jarhi na taadili ni katika ghiba. Hapa shekhe anazungumzia, anajibu wale wanaowasema na kuwatweza maulama wa nini? Wa sunna. Kwa sababu alimu wa sunna akikosea ziko njia za kumrekebisha. Shaona, imma nasaha aambiwe yule moja kwa moja, au hata ikiwa mtu amekaa aweza kubainisha ile kosa, lakini ni kosa linabainishwa pamoja na kubaki heshima yake yule alim. Shaona, kwa sababu kama tulivyoelezea kwamba mtu wa sunna, alimu wa sunna akikosea, kwa kauli ya Sheikh al-Allama Muqbil Al-Wadi' rahimahullah na maulama wengi, Sheikh Ibn Uthaymeen, Sheikh Saleh Al-Fawzan, shaona kwamba mwenzako au alim akikosea jambo ambalo wewe waweza kumnasihi bainaka wa bainahum, mpe nasaha, au linaweza kubainishwa kosa lile pamoja maa baqai fadlihi wa makanatihi, pamoja kubaki heshima yake na nini na daraja yake. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa hivyo jawabu hili, ayuha alahibba, ndugu zangu katika iman, ambalo mutalisikia tena upya, nataraji ikhwa waliweke na jawabu hili hili pia pamoja na swali lake. Sawa, ni kwa yule mwanachuoni wa sunna, wale wanaowatweza wanazuoni wa sunna kuwakejeli, kuwavunjia heshima zao. Maana unaweza ukamtaja mtu, ukamzungumza mtu, ukasema wamtahadharisha, ukaongea, ukamzulia uongo.
Na kumzulia uongo utakuwa umeingia katika dhulma. Ukasema wamtahadharisha kwa jambo, kumbe hujui, huna uhakika nalo au hana. Kwa hivyo namna ya kuamiliana na maulama wa sunna haifai kumvunjia heshima, bali hilo ni katika nini? Kumsengenya. Lakini kumtahadharisha mubtadi na kumbainisha hali yake, hiyo ni katika nasiha. Tumeelewana? Hiyo ni katika nasiha, kwa sababu tusipowatahadharisha kama tunavyowatahadharisha hapa katika darasa zetu na ndugu zetu sehemu mbalimbali wanaposomesha, tunapowatahadharisha ndio tunawafichua na kuwabainisha watu wapate kuwatambua. Nadhani imeeleweka. Kwa hivyo kauli ya Sheikh Ibn Uthaymeen na Sheikh Salih Al-Fauzan juu ya kumtahadharisha kwamba minan nasiha ni yale maneno yanawaangukia watu gani? Watu wa bid'a. Lakini nasema ikiwa wao wamekusudia waliofanya vile kutaka kuonesha ya kwamba au kujitakasa, na maanisha tayari wao washatuwekea sisi kwamba sisi watu wa bid'a. Kwa hivyo hakuna uzito kwao kututumilia nususi na maneno kama yale. Tumeelewana mpaka hapo? Lakini ikiwa kweli wanaona sisi ni wenzao katika sunna au sisi ni watu wa sunna, basi wafahamu ya kwamba yale maneno tuliyoyazungumza sisi si maneno ya ubabaishaji, ni maneno sahihi. Na maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen tuliyosoma kwenye kitabu al-Ilmi, hii inawazungumzia wale wanaowavunjia heshima ulamau ahli sunnati